Mambo ni aje mfuatiliaji wa SDP Online TV bwana, mambo ni mengi sana, na kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba inawezekana kufanya vizuri kwa wasanii kutokea WCB kumemfanya pia CEO wa record label hiyo hapo hapa namzungumzia Diamond Platnumz kuendelea kukaa kimya au ikawa inamchukiza sana, kwa sababu kupitia Insta story yake bwana Diamond Platnumz leo ameposti mafanikio ya nyimbo mbili, ambapo wimbo wa kwanza ni wa Mbosso ambao unafahamika kama Amepotea, ambapo una siku 13 tokea umeachiwa YouTube video, official video yake, na una watazamaji kama milioni 2.2. Lakini pia kuna wimbo wa Zuchu ambapo Diamond Platnumz mwenyewe ndio video viking wa ngoma hiyo hapo, inafahamika kama Utaniua, yenyewe ina wiki 3 na ina watazamaji kama milioni 5.4. Ni mafanikio makubwa by the way, na hii inawafanya wao kuendelea kufanya vizuri sana kwenye trending tab ya YouTube kule, ni miongoni kati ya ngoma 30 ambazo zinafuatiliwa zaidi. Sasa tutakuwa na kumbukumbu nzuri pia, Diamond Platnumz ni miezi mitatu sasa hivi tokea ameachia official song yake kupitia YouTube channel yake ya Diamond Platnumz, na ilikuwa ni wimbo ambao unafahamika kama My Babe, lyric video yake. So Diamond Platnumz ameposti kupitia Insta story yake mafanikio ya ngoma hizo hapo mbili, na akaandika kwamba ndio maana asipendagi Wasafi watoe nyimbo, maana wakitoa ndio yanakuaga haya. Akamaliza kuweka emoji ya kukasirika kidogo, like amekunja sura na vitu kama hivyo hapo. Hivi ni kweli kwamba Diamond anaweza kaa hapendi mafanikio ya wasanii wake, au ameamua kusema tu kutokana na tambo na vitu kama hivyo hapo? By the way, anafanya vizuri and hii sio kitu ambacho inaweza kumfanya Diamond Platnumz akachukia. Sisi tuna guess kwamba inawezekana pia ndo maana haachii wimbo mpya mpaka sasa hivi, kwa sababu bado wasanii wake wanaendelea kufanya vizuri kupitia YouTube pamoja na digital platforms zingine za kustream muziki na vitu kama hivyo hapo. So hatoi ngoma mpya kutokana na kwamba wasanii wake wanafanya vizuri, au anakasirishwa na Wasafi kufanya vizuri, yani wasanii ambao wako kwenye record label yake. Yeye ameandika hivyo bwana kwamba ndo maana hapendagi Wasafi watoe nyimbo, kwa sababu akitoaga nyimbo mambo ndo yanakuwa kama ambavyo yako sasa hivi. Ukipita kwenye YouTube channel ya Mbosso na ukipita kwenye YouTube channel ya Zuchu, mambo yakiwaga vile, basi Diamond anakuaga anakasirika, like hapendi hivyo yani. Comment yako ni nini kuhusiana na issue hii hapa? Unaweza ukatuachia comment yako hapo na ukawa umetisha kinoma noma. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, endelea kufuatilia na endelea kushare, kulike, kucomment na vitu kama hivyo hapo. Chao.